Well, tunafahamu mambo mengi sana ambayo yaliendelea kupitia usiku wa fainali ya mechi ya Super Bowl ambao pia ilikuwa ni nafasi kubwa sana ya msanii Rihanna kuweza kuperform baada ya miaka 10 na kitu kuweza kukaa nje ya muziki, na ilikuwa ni bonge moja ya show kwa sababu aliweza kutumbuiza baadhi ya nyimbo zake na watu pia waliweza kuona bado kumbe Rihanna yupo kwenye ile ile stage ambayo walikuwa wakimuona nao kipindi kile, kwa sababu aliperform live kabisa na sauti yake ipo mule mule. Imagine miaka 10 na kitu hujakaa kwenye stage alafu unarudi katika energy ambayo watu walikuwa wanatamani kuiona siku zote. So ilikuwa ni wonderful sana, lakini pia baadhi ya wasanii waliweza kutumbuiza, ikiwemo pia msanii Drizzy Drake ambaye pia kwa muda mfupi aliweza kutumbuiza. Lakini sasa kitu kilichotokea kwa Drake ni kwamba kuna shabiki yake mmoja wa kike ambaye alikuwa na kiu kinoma noma na Drizzy Drake, na yeye aliamua kumpa Drake ujumbe ama kutupa ndoano yake kwa Drake kwa kuzani kwamba labda Drake anaweza kukubaliana na ombi lake. Na mrembo huyu bwana alichokifanya ni kwamba alichukua simu yake akaandika kitu fulani, ama alikuwa tayari ameshaandaa neno lake pale, alafu akampatia Drake kwenye stage. Sasa imagine kitu gani kiliandikwa kwenye ile simu ambayo mwanadada alimpatia Drake kwenye weekend ya mchezo wa Super Bowl pale nchini Marekani. Sasa kwenye simu ya huyo mrembo paliandikwa maneno ambayo yanasomeka less, nadhani utakuwa unaiona hapo kwenye screen yako, ikiwa na maana kwamba tukafanye mapenzi ama twende tukafanye mapenzi. Umeona eh? Umeona sasa hii Drake alivyoisoma akaona sio poa, akaamua pia kuionyesha kwenye screen kwa sababu ni kama vile huyu dada alikuwa amejichetua sana hivi, unajua vitu kama hivyo hapo. So alichokifanya Drake ni kumrudishia simu yake na neno hilo likiwa limesomeka hapo kama unavyoliona kwenye screen yako, yani twende tukafanye mapenzi kama hutojali, umeona vitu kama hivyo hapo. So Drake aliamua kumrudishia kutoka jukwaani mwanadada huyo na kuona hii ikaonyesha kwamba Drake amekataa ama hajakubaliana na ombi la mrembo huyo hapo na kumrudishia simu yake. Imagine watu wanavyojitoa ufahamu kwenye vitu kama hivyo hapo. Hebu wewe unaweza ukafanya kitu kama hichi hapa. Imagine kama huyu mwanadada atakuwa alikuwa na mpenzi wake ama na mume. Imagine mume wake atakuwa amejisikiaje baada ya mke wake ama mpenzi wake kuomba akafanya mapenzi na Drake. Hii ni man, this is another thing. Hebu niambie wewe ungekuwa kama ndo mpenzi wake huyu mwanamke ungefanya nini? Ama ungekuwa kama ni mme wake ungefanya kitu gani? Ama tu tuseme baba yake. Vitu kama hivyo. Dondosha comment yako. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Bongo Plus TV. Thank you for subscribing, thank you for watching this video. Till another time, usisahau kuungana na mimi kila ninapoachia video hizi ili uweze kuburudika wewe pia na washikaji zako. Thank you, bye bye.